Naam, karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo Salma. Ndani ya geto la Salma akiwa amejichokea mara baada ya kumaliza game moja matata mno aloicheza na Mchaga. Wakiwa hoi, kila mtu amejitupa upande wake wa kitanda wakiwa wameshapitiwa na usingizi. Mara simu ya Salma inaita. Aliponyanyuka anachukua simu na kuangalia nani anayepiga. Akakutana na jina la Rajesh. Ni mwanadada Bido Makwinya ambaye yeye ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii iitwayo Salma ambayo unaendelea kuisikiliza, na kupitia nambari ya simu ya WhatsApp, lakini pia unaweza kupiga au kutuma meseji kwa namba 0714002892 kwa kazi nyingine ambazo mwanadada huyu ameweza kuziandika. Unaweza kuwasiliana naye ukazipata kwa njia ya kusoma, na nyingine pia utazipata papa hapa kupitia Simulizi Mix Entertainment, ambapo wao ni waandaaji na ndio hao walionipa kazi mimi bwana Mr. Director Owen kuweza kusimulia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, lakini pia usahau kutufollow Instagram @SimuliziMix. Download pia application ya Android Play Store bure kabisa iitwayo Simulizi Mix. Utaweza kupata simulizi, download simulizi nyingi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na sehemu ya 9 ya simulizi nzuri Salma. Alijikurupua na kukaa kitako huku akipigwa na bumbuazi. Akatupa jicho pembeni yake na kumuona Mchaga akikoroma utadhani kiboko. Salma huku akizidi kutafakari, simu ilikata na aliamua kushuka kitandani na kujiandaa. Haraka haraka aliwaza kuchukua maji akaoge. Kwa akili yake alijua fika kuwa huenda ule muda ambao aliambiwa atahitajika umeshawadia. Ile anamimina maji kwenye ndoo msalani, mara simu inaita tena. Aliamua kujikaza na kupokea huku akijaribu kuweka pumzi sawa, maana alikuwa akihema kwa hofu. Salma, amepiga simu wewe pokei kwa nini? Ilikuwa ni sauti ya Rajesh akiongea kwa ukali kidogo kuliko vile ambavyo Salma alizoea. Samahani baby, nilikuwa chooni. Salma aliongea huku akijingatangata mdomo. Siku nyingine sifanye tena hivyo Salma, takuja niua mimi wewe kwa pressure mama. Oh, nisamee my sweet, sitarudia tena. Umenisamee? Salma aliuliza huku akiwa na shauku ya kusikia jibu. Sirudie tena, nimekusamee Salma. Sasa sikia, amemtuma mimi Hamisi aje huko chukua wewe. Tanikuta mimi huku, usichelewe Salma. Rajesh alimaliza kuongea kisha akakata simu. Salma alishtuka kupewa taarifa ile ya kwamba Hamis yupo njiani anakuja. Alijiuliza toka muda ule hadi sasa ni wapi Hamisi angekuwepo na ni vipi endapo angekuta Mchaga yupo humu ndani. Salma alishika simu yake tena kupekua jina fulani. Alituma ujumbe wa simu na haraka haraka alitoka nje na kopo la sabuni. Alienda nyumba ya pili na aligonga hodi kisha aliagiza barafu la shilingi 100. Alirudi haraka haraka na kuingia nalo bafuni. Ili anataka kuanza kuoga tu, mara alisikia sauti ikimuita. We Salma. Ilikuwa ni sauti ya Sikitu. Du, afadhali umekuja, ngoja nije shoga yangu. Alivaa kanga kifuani na kutoka akiwa ameshika kopo la chooni. Ehe, vipi bibi? Maana sio kama mwenye tunashtuana shoga yangu. Wacha we. Naona umetoka kupiga vyombo. Mbona jasho hivi? Sikitu aliongea huku akijichekesha chekesha kwa manjonjo manjonjo. Achana nayo bwana. Kumbe ndio maana ulijitia kutoka kwenda kununua vocha. Kumbe kipo ulichokuwa unakitaka eh? Mbaya wewe. Salma alijibu. Toba. Unanichekesha sana wewe. Kwa hiyo sasa ulitakaje? Au ulitaka nikae pembeni uangalie mkifanya yenu eh? Nyo, kwani mimi sio binadamu? Sikitu alimshushua Salma. Sijakuitia hilo shoga yangu.
Yaani hapa naomba uokoe jahazi, maana muda sio mrefu shemeji yangu anakuja. Na nadhani kisha karibia. Sasa huyo mtu wako mo ndani asije kunifukuzia ndege wangu shoga yangu. Salma aliongea kwa sauti ya chini kuzuia Mchaga asisikie. Makubwa. Shemeji wa wapi tena? Na kabla hajamaliza Salma dakia, nitakueleza kila kitu shoga yangu, kwa leo nivumilie, fanya ufanyavyo huyu mtu umtoe faster kabla hakijanuka. Yaani nikienda chooni nikirudi nisikute upo nyonyo nyonyo nyonyo. Oho. Salma aliingia bafuni akamwacha Sikitu amedua mlangoni. Kwa sababu naye hakuwa mgeni wa mambo yale, alielewa. Aliingia ndani na kumkuta Mchaga akiwa anamalizia kuvaa shati. Walitaniana kidogo huku akichekacheka kama unavyojua tena. Sikitu hakuwa mtu wa kuvumilia jambo. Mara Sikitu alimwambia Mchaga, Mchaga, kuna sehemu nataka unipeleke mara moja, rafiki yangu. Alimshika Mchaga mkono na kuanza kumvuta. Taratibu basi Sikitu, sio sasa uniambie kwanza tunaenda wapi? Na vipi Salma, hapo tutamwacha na nani? Sikitu alimwachia Mchaga mkono kisha akakaribia na kumshika kichwa na kumuinamisha ili amnong'oneze kitu. Usiseme kwa nguvu atasikia. Kuna surprise nataka tukaifanye alafu tutampigia simu aje. Sikitu alimwangalia Mchaga usoni kwa matumaini na kutingisha kichwa kumaanisha anachokisema ni cha kweli, hivyo akubaliane naye tu. Mchaga alivyoambiwa maneno hayo hakusita tena, alichukua pochi yake na kuacha kitandani shilingi 50,000 kisha akatoka nje. Sikitu alimtembeza Mchaga kwa haraka haraka ili wasije kukutwa na mgeni wa Salma. Wakiwa wanapita kwenye kichochoro kimoja karibia na nyumbani kwa Salma, walipishana na Hamisi, japokuwa hakuna ambaye alimfahamu mwenzie. Sikitu na Mchaga walifika hadi barabarani, na Sikitu alimwambia Mchaga wapande daladala wataenda kushuka mbele, na walipanda daladala za Masaki, huku Mchaga hakujua kama kapigwa changa la macho. Salma akiwa ameshaweka chumbani safi na alishajiandaa huku akiwa tayari akimsubiria Hamisi, mara mlango unagongwa. Alifungua na Hamisi aliingia ndani, walisalimiana na kumwambia kuwa amekuja kumchukua kuelekea ambako boss Rajesh yupo. Salma alichukua mkoba wake na alikumbuka kuwa simu kaiweka juu ya ndoo ya maji. Alipiga hatua kuifuata huku Hamisi akiwa akasimama mlangoni. Ile Salma anaifuata simu yake, mara namba ya Mchaga inaita. Alipiga jicho moja mlangoni ambako Hamisi alikuwa ameketi kwenye stuli na kumuona Hamisi akiwa anachezea funguo za gari. Akarudisha macho kwenye simu yake na kubofya kidufe chekundu na alikata simu. Alijua kuwa kwa jinsi ambavyo Hamisi apendagi ujinga ujinga, angeweza kumuhisi kitu na angemzingua. Salma alijua kuwa huenda Mchaga angemsumbua siku nzima. Aliamua kuiacha simu na kuelekea nje na Hamisi alimfuata. Salma alifunga mlango na hao walisepa. Walifika shuleni ambapo gari ya Hamisi ilipaki. Walijitoma ndani na kuelekea Sinza kijiweni. Hamisi alisimamisha gari na kupaki pembeni, kisha walishuka na walitembea hatua 10 hivi. Waliingia ndani ya duka moja ambalo lilikuwa limejaa vipodozi karibia vya kila aina. Hamisi aliingia ndani na Salma alifuatia. Salma alitupa macho ndani na hakuona mtu mwingine zaidi ya Hamisi. Akiwa anajiandaa kuuliza, mara alisikia sauti ya Rajesh huku akifungua mlango kuingia ndani ya duka hilo. Surprise, mtoto mzuri. Salma bado akiwa ameshangaa na hakujua ni kitu gani kilikuwa kikiendelea, na Rajesh alisogea karibu yake na kumkumbatia Salma huku akimuonesha funguo na kufuli usoni kwake. Mbona sielewi baby? Salma, usijifanye mtoto bwana. Bosi anakupa funguo hizo, na kwa maana nyingine ili duka kuanzia leo utakuwa unauza wewe. Wow! Siamini jamani. Oh, Mungu mkubwa. Asante baby. Mwah. Salma alianza kupiga kelele za furaha kwa kuwa hakuamini kama siku zote amekuwa akiwaza ni wapi atapata kazi, kumbe Rajesh kaamua kumpa kazi. Salma alikabidhiwa duka la vipodozi na kila kitu pamoja na kuambiwa Kila baada ya wiki moja anatakiwa aingize pesa za mauzo kwenye akaunti namba fulani ambayo alikabidhiwa. Baada ya kulifunga duka na kuelekea Mlimani City kununua simu, kwa kuwa Rajesh alijua ni aina gani ya simu alikuwa akiitumia Salma. Salma aliambiwa achague simu aipendayo na aliona aibu akachagua simu ndogo. Rajesh akaamua kumchagulia simu ya smartphone aina ya Samsung. Baada ya kumaliza walipata chakula cha jioni, kisha alimrudisha Salma Tandale, kisha wakaelekea kwao. Salma alifumba macho na kufungua kuona ni kweli au alikuwa ndotoni. Aliwaza kwa ile shopping kubwa aliyofanyiwa na Rajesh, tena bila hata ya kuanza kukutana naye kimwili. Alijiuliza maswali mengi, ni kwa nini amemfanyia vitu vyote hivyo hata kuamua kuamini na kumkabidhi duka la vipodozi ili auze, tena na pesa akiruhusiwa kukaa nazo, na ni yeye anatakiwa kuziingiza kwenye akaunti namba ya simu alizopewa. Ukweli alijiona ni mwenye bahati sana kushinda hata akina Sikitu na Agata ambao ameanza kulijua jiji kabla yake. Akiwa bado anawaza, alichukua simu na kuifungua, na mara zilimiminika message kibao za Mchaga, huku akilaumu kwa nini kazima simu, na pia akimuahidi kufika muda wowote madam amekwisha pajua ni wapi akiishi, basi hakuna shida. Salma alianza kuchukia ghafla baada ya kuona message za Mchaga, akajua kivyovyote alivyokuwa king'ang'anizi huenda angeweza kuja tena, kitu ambacho Salma hakutaka kitokee tena, na ana kila sababu ya kulinda uhusiano wake na Rajesh. Hakutaka amchukize, na alianza kuamini kwamba Rajesh akiwa ni mwanaume pekee ambaye anamthamini kutoka moyoni na ndiye mwenye mapenzi ya dhati. Salma alinyanyuka kutoka alipoketi na kuelekea kibanda wanachouza laini za simu na vocha. Alisajili laini mpya na usiku ule alimtumia ujumbe Hamisi ampe Rajesh kwa kuanzia sasa angetumia namba hiyo. Hakutaka kabisa kumpa namba yake mpya Sikitu wala Mchaga, maana alitambua kuwa huenda wote walikuwa ni kama ngedele na nyani. Hatimaye Salma alianza maisha mapya ya kazi ya kuuza duka Rajesh, na akiwa na smartphone mwendo wa kuchezea chezea tu usiku kucha. Asubuhi aliamshwa na simu ya Hamis akimuambia kwamba asubuhi hiyo inabidi aanze kazi. Salma alifurahi kusikia hivyo na alijiandaa kuelekea kazini. Majira ya mchana Hamis alifika kumwangalia Salma jinsi anavyofanya kazi na jinsi ambavyo anaimudu. Alifurahishwa na utendaji kazi wa Salma na kuhakikisha atamfikishia salamu hizo boss wao Rajesh. Huku akiwa anaongea, mara Hamisi aliita Salma kwa sauti ya taratibu yenye umakini kabisa. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu ya 9. Je, Hamis alikuwa na ujumbe gani wa kumwambia bidada Salma? Kujua haya yote, ungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri sana iitwayo Salma.